Naitwa Rajabu Kindagule, mwamuzi mstaafu, pia ni mratibu wa kituo cha Moro Kids au taasisi ya Moro Youth ya mjini hapa Morogoro ambayo inajishughulisha na kulea na kukuza vipaji vya vijana katika wilaya ya Morogoro, mkoa na Tanzania nzima. Ni kwamba sisi kama kituo kilianzishwa miaka 25 iliyopita, tumejitahidi kwa kila hali kuhakikisha kwamba tunazalisha watoto kwa ajili ya timu ya wilaya, tunazalisha watoto kwa ajili ya timu ya mkoa na tunazalisha watoto kwa ajili ya timu ya taifa. Katika timu za wilaya ndo hizo tumeweza kuwa mabingwa wilaya Morogoro zaidi misimu zaidi 5, 6, 7 mpaka 8, na katika kuhakikisha mkoa wetu wa Morogoro unafanikiwa, basi karibu mara mbili mara tatu kituo kimechangia kutoa wachezaji zaidi ya 7 mpaka 8 mpaka 10 katika timu za Coca-Cola za mkoa wa Morogoro, ambapo mwaka 2010, 11 tuliweza kuwa washindi wa pili, mwaka na 2009 tulikuwa washindi wa tatu na 2011 washindi wa kwanza. Katika taifa tumejitahidi kutoa wachezaji katika kituo ili kutumikia timu za taifa. Ukianza na kina Kesi Kidingile ametoka kwenye kituo chetu, kutoka Kibwana Shomari ametoka kwenye kituo chetu, kuja Shomari Kapombe ametoka kwenye kituo chetu, Nickson Kibabage ametoka kwenye kituo chetu, Dick Jobu, Salim Bonde kipindi hiko, Mzamiru Yassin, kina Dabi na Zuberi Dabi. Umeona, hao ni baadhi ambao wametoka kwenye kituo chetu. Mwingine ambaye alikuwa amevuma kipindi cha nyuma ni Shiza Ramadhani Kichuya ambaye ametoka kwenye kituo chetu, na wengi wengi tu. Kwenye timu ya taifa tumejaribu kuhesabu pale, tumeona kuna mtu kama alikuwa amepitia kwenye kituo chetu, amepita kwenye kituo chetu ni Mao Mkami. Wakati Mao yuko hapa na babake wa Moro United walikuwa kwenye kituo chetu, na sisi kutoka hapo ndo tukampeleka au akaenda kwenye kituo cha pale cha Ndekayuni cha Elite. Kwa hiyo kwa timu ya Tanzania ya sasa hivi tumepiga hesabu pale ni wachezaji zaidi ya takriban 7 ambao wapo wamepitia kwenye kituo chetu. Wengine ambao wametoka kwenye mkoa wa Morogoro ni kina Aishi Manula, ambao tulimtoa Kilombero hapa akaenda timu ya Azamu, akaenda Simba sasa hivi. Kwa hiyo kituo chetu ukiwaacha kina Edward Christopher, wachezaji wa zamani ambao wametumikia kwenye timu ya taifa wengi, basi nadhani kituo chetu kwa sasa hivi ni cha kwanza kinachotoa watoto wengi. Zamani tulikuwa tunapata ushindani mkubwa kutoka kwa Makongo, lakini Makongo sasa hivi baada ya kuondoka kwa Idi Kipingu pale, sisi nadhani sasa hivi tunachukua nafasi ya kwanza katika Tanzania katika kuzalisha wachezaji. Tuna takriban 50% sasa hivi au 30% wachezaji wanacheza kwenye ligi kuu. Mtibwa ukichukua timu yao ya under 20 ya miaka 4 ambao wanakuwa mabingwa wa under 20 miaka 4, nusu na robo ni wachezaji wanatoka kwenye kituo chetu. Umeona? Na timu yao pia imezungukwa na wachezaji ambao wanatoka kwenye kituo chetu ambao wanacheza pale, kina Jamali Masenga, kina Chumvi, wengi tu. Kwa hiyo tunajaribu kuzalisha watoto wengi, lakini si mfumo wetu. Mfumo wetu ukija kuangalia ni mzuri kwa sababu tunaanza kumchukua mtoto akiwa na miaka 13, 12. Ndio kitu kina Kichuya, kina Kesi, kina Shomari Kapombe au na kadhalika. Tumechukua miaka 12, tunapandisha 15, tuna kila Kibwana au 15 wanakwenda 17, 17 kwenda 20, 20 wanakwenda timu ya taifa. Kwa hiyo mfumo wetu sisi unaanzia kwa watoto wadogo. Bila kuwa na watoto wadogo wa miaka 13 huwezi kuwa na miaka 15. Na huwezi kuwa na miaka 15 bila kuwa na miaka 17 bila kuwa 15. Huwezi kuwa na timu ya miaka 20 bila kuwa na miaka 17. Na huwezi kuwa na timu kubwa bila kuwa miaka 20. Na hizi ndio nchi ambazo zimeendelea za wenzetu toka Ulaya huko wanafanya hivyo mfumo huo. Nchi za magharibi, Afrika Magharibi ndio wana timu za Ivory Coast, timu za Cameroon wanakuwa na mfumo huo. Lakini sasa sisi huku mfumo wetu Si mzuri sana. Mtu ana timu ya miaka 17. Hawa watoto wa miaka 15 hapo 17 kapataje? Anaokota okota mitaani tu. Huwezi kuwa na timu nzuri, na huwezi kuwa na mfumo mzuri, na huwezi kuwa na timu yenye nidhamu. Sisi tunakuwa na wachezaji wenye nidhamu wao ni watoto ambao wamepitia kutoka kwa miaka 12 kwenye kituo hadi kufika miaka 20. Vitu ambavyo vinasumbua sana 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 ni swala la viwanja. Viwanja vinasumbua, mipira, vifaa vya michezo vile wenyewe vinasumbua. Sawa.
Ambao wanalitumikia taifa.
Ya taifa sasa hivi wamezalishwa pale, lakini hata mmoja sana sana tumshukuru mkuu wa wilaya ndo alikuja tukaanza kushirikiana naye kutafuta viwanja kwingine. Sisi tumepata Mwembe Songo, veterani wenzetu ambao tunashirikiana kwa watoto wamepata hapa Shujaa. Umeona bana, lakini tumeondoka kama vile yani mbwa mwizi fulani hivi, hawakujali mchango wetu hata kidogo, kwamba sisi tumekaa pale miaka 25 26, ingawa tunasema nchi kweli hii ardhi ya serikali, lakini wao walikuwa na uwezo wa kwenda kujenga kwingine, sio sisi. Sasa,
Okay. Ukiacha sasa Kindagule, ukiwa kama mratibu wa Moro Youth almaarufu kama Moro Kids, ukiachilia mbali umeelezea mafanikio, kwa nini mmefikia hapo mlipofikia, lakini kwenye mafanikio pia kuna changamoto. Umegusia changamoto ya viwanja. Ni kwamba mnaweza leo mkawa hapa lakini kesho mkaja kuondolewa hapa, na hili linajulikana ni eneo la uwanja, lakini kaja katumika kwa shughuli zingine. Lakini ukiachilia mbali hiyo, umezungumzia masuala ya vifaa. Na wachezaji wengi wanacheza kwenye Simba na Yanga, na wachezaji wengi kwenye timu ya taifa, mnakosaje vifaa? Mnakosaje pesa? Wale wachezaji wanakwendaje kwenye zile timu?
mimi nadhani hapa tatizo liko sana Simba na Yanga, na waandishi wakishafikia swala hilo wanafumba macho, yaani wanajiona hawasikii wala hawajifanya hawajui. Kilio chetu tunachokipiga kelele kabisa kwamba sisi tunazalisha wachezaji hawa. Hawa wachezaji wote tunaokutajia waliokuwepo hapo wametoka hapa, lakini wametoka kwenye kituo, lakini kupata hizo hela mbinde.
Kwa maana nataka kuniambia mpaka leo hamjapata hela Kibwana Shomari kucheza Yanga, hamjapata hela Mzamiru Yassin kucheza Simba, hamjapata pesa Shomari Kapombe kucheza Simba, hamjapata pesa Dickson Job kucheza pale Yanga na wachezaji wengine ambao wanacheza kwenye vilabu vingine vya ligi kuu.
Ndio nimekwambia unapata kwa mbinde, yaani ujilipue, ukosane na watu ili upate hizo hela ambazo ni haki yako. Sasa mara ya mwisho sisi tumepata hela ya Kibwana, tulipata. Umeona bana, lakini kwa mbinde. Hela ya Dikijobu tumepata kwa mbinde mpaka tumekwenda tumefika kikosi cha kuzuia nani rushwa. Tumefika sisi kuna kudai hela, ndo tunapata hizo hela za Dikijobu. Umeelewa tayari? Ni haki yetu kabisa, yani kila mtu anajua hii haki yenu, huyu mtoto tumemgusa tunatoa kabisa, ni mkataba yake hii ila, lakini kwa sababu mchezaji yule kashakwenda Simba au Yanga, nyinyi hamna nguvu yoyote. Kwa sababu nyinyi hamkumpeleka pale nyinyi. Sisi tunafanya mfumo wetu kwamba tunapokuwa na watoto hawa tunawapeleka kwa mikopo kwa Mtibwa. Sawa, tunawaambia kama Mtibwa mkimuuza huyu mchezaji sisi tuomba 20%.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.